Naam, zaidi ya wanariadha 500 wanatarajiwa kushiriki katika mashindano ya mbio za nyikani za kitaifa ambayo yameratibiwa kuandaliwa wikendi hii katika uwanja wa klabu cha michezo cha Eldoret. Kamati andalizi inatarajia mashindano hayo kuwa na ushindani mkali kwa kuwa yameyaleta pamoja washiriki kutoka kote humu nchini. Waandalizi walisisitiza kuwa walichagua kimakusudi kuandaa mashindano hayo mjini Eldoret kwa kuwa ni kaunti inayojulikana sana kwa kupenda riadha na wakazi wanatarajiwa kujitokeza kwa wingi kuwaunga mkono wanariadha hao. Shindano hilo litashirikisha mashindano matatu yakiwemo mbio za kilomita 6 na 8 kwa wanawake na wanaume, mbio za kilomita 10 kwa wanawake na wanaume kadhalika. Washindi katika vitengo mbalimbali watatuzwa pesa taslimu, huku mshindi wa mbio za kilomita 10 akituzwa shilingi 200,000, wa pili akitia kibindoni shilingi 130,000, huku mshindi wa tatu akituzwa shilingi 100,000. Hii itakuwa mara ya tatu kwa jiji la Eldoret kuandaa mashindano ya kitaifa ya mbio za nyikani baada ya mashindano ya awali kuandaliwa katika uwanja wa klabu cha michezo cha Eldoret mwaka 2019 na katika kijiji cha Lobo huko Kapsabet mwaka 2022.
Yeah. I know the national was done here once. This is the second time. But we have had the discovery race which has been happening here. And through that discovery race, we have been able to identify some slight things we need to change. You can see even the hills, the man-made hills which are there. They are very green, they are more, and these are the challenges which a cross-country requires.